Wakenya wa tabaka la chini kwenye kaunti mbalimbali za humu nchini wameanza kushuhudia manufaa ya ugatuzi ambayo hayakuonekana wakati wa mfumo wa serikali ya kitaifa. Siku chache tu baada ya uuzaji wa bidhaa wa chakula mjini Kisii kuelezea furaha yao kwa miradi ya mwangaza katika mji huo wa nyakati za usiku, wafanyabiashara ndogo ndogo katika mji mmoja wa kaunti ya Bungoma sasa wanafanya kazi hadi usiku wa manane. Robert Wanyonyi ana maelezo zaidi.
Ni kituo cha kibiashara cha Chwele katika kaunti ya Bungoma. Chwele inajivunia soko la bidhaa za chakula linaloorodheshwa katika nafasi ya pili baada ya Karatina kwa umaarufu katika eneo zima la Africa Mashariki. Ni kutokana na mtazamo huo ndiposa serikali ya kaunti ya Bungoma ikaanzisha mradi wa kuondoa giza kwenye soko hili ili kuboresha mazingira ya kibiashara. Lengo ni soko hili kuhudumu saa 24.
Zamani ilikuwa hakuna taa, sisi nasimama kama saa 12 namna hii naenda nyumbani.
Wafanyabiashara kwenye soko hili sasa wanaelezea kuchangamkia mradi huu ambao kwa sasa umemaliza mwezi mmoja tangu kuzinduliwa rasmi.
Sahizi vile taa zimekuja, tunafanya mpaka hata mausiku saa 3 ya usiku.
Aidha, serikali ya Gavana Kenneth Lusaka imeanzisha miradi mingine ya aina hii katika vituo vya kibiashara vya Cheptais na Mianga, huku maeneo mengine katika kaunti yakilengwa kufikiwa kabla ya mwezi Juni mwaka huu.
Na mahali ambapo hatujaweka street lights tumeweka zile tunaita floodlights, yani zile taa kubwa zile zinamulika radius ya karibu mita 350.
Hii itasaidia akina mama wenye nauza mboga kuuza mpaka hata usiku. Hawatakuwa na wasiwasi ati kuna wakora watakuja kuwasumbua.
Kufaulu kwa mradi huu kumeipa serikali ya Bungoma matumaini makuu kwamba maisha ya wananchi wenye mapato ya chini sasa yataimarika kupitia shughuli za biashara usiku na mchana.
Na tena hizi taa zimepunguza uhalifu kwa hizi sokoni.
Ni mradi ambao baada ya kuanzishwa na serikali ya kaunti ya Bungoma umekaribishwa na wafanyabiashara mbalimbali, huku ukinuia kuimarisha biashara za masaa 24 katika kaunti nzima. Robert Wanyonyi, KTN Leo.